Ndio.
Dhambi ni mzigo. Watu wakienda baa wanasema naenda kustarehe, naenda kwenye starehe, lakini baada ya hiyo starehe muone yukoje, ana hali gani. Mwaweza kwenda baa mmekumbatiana na mpenzi wako, lakini baada ya kutoka baa ni hadithi nyingine.
Ndio.
Dhambi haina ladha yoyote.
Ndio.
Dhambi inakudanganya kwenye macho, lakini mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni upotofu, mwisho wake ni kuangamia, mwisho wake ni mateso.
Yes. Ndio mama. Ndio. Ndio.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyetustahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Dhambi ni mzigo. Anasema tunazungukwa na wingu la mashahidi wengi.
Ndio.
Wanaangalia mienendo yetu, wanaangalia maisha yetu, wanaangalia kauli zetu, wanaangalia tunakwenda vipi.
Yes.
Hawa mashahidi hawa wanapoangalia wanatakiwa wamuone Kristo ndani yetu.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema Yesu alistahimili mapingamizi, vikwazo mbalimbali, ili anipate mimi, ili akupate wewe. Kwa hiyo dhambi ni mzigo.
Ndio.
Cha ajabu, cha kuhuzunisha mbele za Bwana, hata kanisani watu wanafanya uzinzi kanisani.
Yes. Yes. Ndio mama.
Kanisa la Kristo kuna watu wanazini makanisani na wanatumika.
Ndio. Ndio mama.
Muogope Mungu wewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana mambo yako hayaendi, ndio maana umekwama, ndio maana unapigika.
Ndio. Yes.
Mungu hadhihakiwi.
Ndio.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes. Amina.
Wewe njoo hapa tu, hubiri, imba, fanya nini, lakini kama unatenda dhambi kwa siri, jicho la Bwana ukimbia kimbia duniani mote.
Wote. Yes.
Sijui unajificha kwa nani. Alijisemea mama yetu wa Katare akasema, sina mbingu mwenzangu, na mimi sina mbingu ya kupeleka mtu. Usifanye matendo mema mbele yangu, sina cha kukupa mimi, na mimi napambana nipate taji.
Yes. Ndio mama.
Fanya matendo mema umpendeze Baba, siku moja ukamuone na ukavishwe taji.
Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.